E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Ni asubuhi fulani hivi na mapema, niko ndani ya visiwa vya Zanzibar na hapa bwana niko mtaa wa Linatu, sehemu ambapo msanii kutokea lebo ya WCB Wasafi Zuhura Kopa almaarufu kama Zuchu ndiko ambako yeye amekulia. Mitaa hii ambayo unaona mimi nimekaa hapa ndio mitaa ambayo Zuchu amecheza, ndio mitaa ambayo Zuchu amelelewa. Sasa nataka nikuchukue nikupeleke mpaka eneo ambalo Zuchu alikulia ama nyumba ambayo Zuchu alikulia, au sio bwana? Lakini pia tutakutana na kaka yake wa pili ambaye anajulikana kama Suma Kopa, au sio bwana? Twenzetu nikupeleke nikuonyeshe mitaa ambayo Zuchu alikuwa akiishi ndani ya visiwa vya Zanzibar, mtaa wa Linatu, au sio bwana? Tuko ndani ya Zanzibar na huu ndio mtaa ambao Zuchu alikuwa anaishi, alikuwa anakulia hapa, ndo majirani zake nini, ndo sehemu ambayo Zuchu alikuwa anacheza huku. Kwa ngoja nije tukutane kwanza na wenyeji wetu ambao wako huku, alafu watuelezee mawili matatu kuhusiana na Zuchu. Na mwenyeji wetu ni kaka yake kabisa, anaitwa Suma Kopa. Ehe. Bwana, shwari, inakuaje? Kama kawa.
Safi, karibu.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana vipi kaka? Shwari.
Ya, poa.
Shwari. Bwana, tusimame kidogo ndugu yangu tupige story vizuri. Mambo vipi lakini?
Fresh.
Uko poa?
Nashukuru alhamdulillah.
Bwana, tumefika hapa. Bwana, mtu unaitwaje unasema?
Kwa Alinatu.
Kwa Alinatu.
Kwa Alinatu.
Okay, sawa. Na hapa ndo nyumbani?
Hapa ni nyumbani, lakini sasa hivi hatuishi hapa. Tumekodisha hii nyumba sasa kidogo, unajua tena hadhi imepanda kidogo, tumesogea maeneo fulani yale ambayo yanaendana na watu wenyewe. Sio unajua huku tumebaki, sio hatusemi tumekukataa, ila tupo nyumbani kama hivyo, wapangaji wetu tunakuja tunatizama hali mazingira nini, usafi nini, kama kawaida maisha yanaendelea.
Sawa. Bwana, wewe ni kakake Zuchu wangapi?
Yeah, mimi ni wa pili baada ya marehemu Omari, ndo mimi sasa hivi ndo kaka yao mkubwa baada ya bro kufa sio.
Okay, sawa. Labda utupe historia kidogo kwa sababu leo tumefika tunatamani kujua mambo mengi sana kuhusiana na Zuchu, na leo tuko mtaani kabisa ambapo alikuwa anaishi na wewe ndo kaka yake kabisa, umemlea, mmeishi pamoja na vitu kama hivyo. Labda hapa mama alihama mwaka gani katika harakati zake za masuala ya muziki?
Hapa alikuwa tulikuwa before ya hapa tulikuwa tunakaa mtaa mmoja unaitwa Baraste, maeneo yani tuko Baraste na Kundemba.
Okay.
Before tulikodi pale. Lakini sasa kipindi hicho mother kaachika na father wangu nini kwa alikodi pale. Sasa kidogo badala ya kuanza kuimba, kustart kuimba ndo kuanza kupata pata vijipesa ndo kaanza kununua hapa. Tu hapa tumehamia mwaka 93.
93.
93 kamili yani. Ile ndi mwaka mpya kama siku ya pili tunapanga vitu sisi humu ndani, na ilikuwa nyumba sio hii tu, nyuma tu kule vyumba viwili na ua wake na mjiko. Kwa then kila akipata pesa anajenga anajenga mpaka tumemaliza mjengo. Kwa hapa kwa mother alikuwa anaondoka Jumapili jioni au Jumatatu asubuhi.
Okay.
Anaenda zake bara. Anarudi nini Ijumaa jioni. Anarudi ana kazi zake siku mbili anaondoka. Kwa hiyo ilikuwa mazingira yake ndo hayo. Kwa boti kila siku anakwenda na kurudi. Kwa kifupi sisi tulikuwa tunaishi na bibi zetu hapa, mama yake bibi yetu na bibi yetu.
Okay.
Kwa akafa mama yake bibi yetu, afu then baadaye akafa bibi, tukawa tunaishi kama wenyewe. Sasa mother ndo hapa akamchukua marehemu Omari kwanza. Muhammad yeye akachukuliwa na jamaa zetu wengine wale baada ya mimi, Zura yeye ndo akamchukua mother akaenda naye da. Hii ni hivyo, yani kuondoka kwetu ndio imekuwa hivyo. Lakini wale mabibi wangekuwepo madhani mpaka leo tungekuwa sisi tupo hapa. Kwa badala hapo tena mother akawachukua watu wote, ila mimi ndo sijapenda maisha ya bara, niko huku mimi.
Wewe kwa nini hujapenda maisha bara?
Mimi kwa sababu nilikuwa ninampenda sana father. Sio kasi simpendi mama, yani nilikuwa na feel ule gangster wa father. Maisha ya baba yale anavyonipeleka peleka kijeshi, niko wale ananiambia wewe ndo mwanamume, wewe kidume wangu, kwa sababu wewe ni tuna watu ndugu zetu upande wa baba. Lakini wako Ulaya. Kwa hiyo father na hesabu kama ndo wako Ulaya, hana mtoto. Kwa hiyo nilivyozaliwa mimi huko ananiambia wewe ndo kidume changu. Hakuna kwenda huko wala huko, wewe utakaa na mimi. Kwa hiyo mimi nimeichukua na mimi ile ugangster ule nikamwambia na mimi nakuwa na wewe. Kwa hiyo mzee akaenda huko na mimi nipo.
Sasa.
Akioa huko na mimi, akijenga nyumba huko na mimi nipo. Kihivyo yani.
Okay. Tunafahamu familia ya Mama Kopa ni familia ya sanaa, familia ya waimbaji. Pengine labda nao unaimba.
Nilikuwa naimba. Nilikuwa naimba hapa Zanzibar, hakuna sojua. Yani kiufupi naweza kusema nilikuwa star. Siwezi kusema star. Star ambaye mtu ambaye anajulikana sasa kwa generation ya sasa hivi nikimwambia Suma Kopa kidogo anaweza aya sikujue, lakini watu wa mwaka 2007 mpaka 2013 ambaye anamuelewa mzuri wa clubs nini nini na kufuatilia entertainment, basi ukimwambia Suma Kopa anakuambia huyo mtu. Nilikuwa na nyimbo yangu nzuri tu ambayo inapendwa mpaka leo, ikipigwa leo watu wanasema kama imepigwa jana, inaitwa Sister Du.
Mpaka leo nikienda popote hiyo ndio chata yangu. Nikipiga hiyo watu wote, ndo huyu, kitu kama hicho.
Sawa sawa. Mi natamani kufahamu kwa sababu ni mtu wa karibu ambaye umeishi sana na Zuchu na sisi tumekuja kumfahamu Zuchu kwenye mziki, by the way ameshakuwa star, ameshakuwa mkubwa na yupo kwenye lebo kubwa. Labda tutamani kufahamu kidogo, umzungumzie Zuchu. Zuchu ni msanii wa aina gani kama mdogo wako? Kuna yapi ambayo sisi hatuyafahamu kuhusiana na Zuchu? Labda pengine wewe kama kaka ambaye umekuwa naye, umecheza naye, umeishi naye, unayafahamu.
Na mimi mwanzo before nilikuwa sijui kama Zuchu anaweza kuja kuwa mwanamuziki. Na sijaitarajia kabisa, kwa sababu Zuchu alikuwa mtoto ambaye anapenda kusoma sana, na hata mimi mwenyewe mother nilimkazia uzi kwa sababu nilikuwa kuna kipindi naenda chuo. Mother akasema da, sina hela na Zuchu anataka kwenda chuo pia. Mimi nilikuwa nataka nikaongeze kitu, lakini mama akaniambia nikamwambia basi kama nini, huyu mtoto wa kike, sisi wa kiume popote tutafanya kitu chochote. Yeye mwanamke kama anataka kwenda India basi mpeleke huyo. Mimi nikabaki, yani kiufupi mimi nimesota kwa sababu ya mdogo wangu. Nikamwambia basi mother mpeleke huyo kwa sababu huna hela ya kusema kuhandle watu wawili. Lakini Zuchu sikuwa sijui kama anaweza kuja kuwa nini. Nilimu appreciate, nilikuwa namuona sehemu fulani hivi meneja au bei wa benki tena, kwa sababu alikuwa anasoma mambo ya accounting si nini. Nilikuwa namuona hiyo kwa sababu na vision yake, alikuwa na future yake, na kwenda namsimamia hivi. Unamhisi mtu ambaye atakuja kuwa mtu mkubwa kama serikalini au sehemu benki au taasisi ya binafsi, ndio nilikuwa namuona pale. Lakini baadaye nakuja kusikia anataka kuimba, nimempeleka Wasafi si pale naimba, nimemwona akaanza kuimba imba. Nilikuwa nakuja studio ni kwangu, nilikuwa kwa sababu mimi na studio ilikuwa. Anakuja studio kwangu, nikamrekodia nyimbo, lakini nimeitafuta sana. Kuna watu wengi wananihoji kama media wananiambia hebu itafute nyimbo, nikamwambia siku nyingi sana siwezi kuipata. Kaimba vizuri sana, akasema lakini nikamwambia usibezi sana hapa, soma. Basi ndo vile, kumbe mwenyewe anayo ile. Anakwenda nasoma lakini anayo. Baadaye nakuja kusikia bana nimempeleka Wasafi, lakini unaona hatolewi, siku ishakuwa nyingi. Nikamwambia huwezi jua, pengine huwezi jua, pengine wanakuonea haya hapo. Labda hana kipaji ambacho anakitaka wao, ndio maana wanamuweka, wanakuonea haya, bi mkubwa ile ndo kamleta bi mkubwa, labda kaambia kama zari lake atatoka. Lakini Zuchu ni msanii ambaye kwanza hashindwi na lake, ana vision kubwa. Hataki kukubali kushindwa. Hata kwenye mambo yake ya kawaida, sio muziki tu. Yaani kukubali kushindwa kiwepesi. Mimi mwenyewe bro, sometimes natokezea matatizo ya kifamilia, usikate tamaa bro, fanya hivi, fanya hivi. Basi napata yes, nasema mdogo wangu ana kitu fulani. Ukijaribu kweli unajikuta unafanikiwa. Ni mtu mwenye vision kubwa sana.
Sawa sawa. Mimi natamani utukumbushe kidogo, labda ni kitu gani ambacho kilishawahi kutokea Zuchu alikifanya kipindi hicho wakati mpo kwenye familia, mpo kwenye malezi, mpo mnakuwa pamoja. Ni kitu gani ambacho unakumbuka Zuchu alikifanya au kitu gani ambacho unakumbuka labda Zuchu alikifanya, pengine labda kilikufurahisha ama kilikukasirisha, pengine labda ukamwadhibu ama mama yetu Khadija Kopa akamwadhibu, chochote kile ambacho unakikumbuka.
Nakumbuka moja hii, nilikuja mimi unajua naishi ndo niko huku. Nilikuja bara siku hiyo. Nimefika kwa mama pale, lakini unajua tuzungumze ukweli tu. Zamani nilikuwa natumia drugs, bange sana. Allah asiturejeshe huko. Sasa hivi tumetulia sana, nashukuru alhamdulillah. Wananijua sasa. Wanasada nilikuwa sio hivi, mimi nilikuwa mwembamba sana. Yaani leo unaweza kusema mteja, lakini mteja wa bange. Sijawahi kula unga, lakini yule mtu ambaye akiamka bange, akila, yani yeye kila kitu bange, kula kwake ni kiduchu, ni mie. Niliathirika kabisa kwa bange. Sasa ilikuwa akili zangu mwenyewe zinanitosha. Ukizingua na kuzingua. Sasa nimekuja kule da, nimeenda kula mabange yangu kule wapi kule Mwananyamala nyuma. Kuna magenge genge kule wanangu nini. Sasa piga ganja zangu narudi, unajua ushakuwa msela, hutaki kuzinguliwa. Nimerudi pale home naona mazingira sielewi, msosi sielewi. Hapa vipi? Sasa najaribu kuuliza ile oya vipi hapa Zuhur, baada ya kunijibu mfanyakazi Zuhur akana ana comment yeye. Si kwa ubaya, lakini ndio ile unajua ananichukulia ile wewe vipi bro unazingua, unakuja tunauliza kula hapa afu wewe age nini bro nini. Yeye kaichukulia hivyo, si kwa ubaya. Sasa mimi nikamind. Kumind wewe unanijibu kama nani? Wewe si dogo tu unataka kuniambia ni nimepiga makwaju sana. Tia mafagio mpaka kaenda hospitali katolewa zile wanaita nini njukuti. Nyie mnaita nini?
News
Zile ufagio zile za ufagio wa cherewa, yani ningeenda kutolewa hospitali cherewa zile.
chelewa.
Piga fagio sana, lakini si kwa ubaya. Yani just ile unajua, afu ilikuwa ndo ni kifupi naweza kusema nilikuwa mgonjwa. Max natumia madawa bana, kwa hiyo nataka kupiga kwangu napiga ile usinzi nguo, yani kama nampiga msela. Lakini si kwa ubaya wala ni sina ubaya na ndugu yangu, nampenda sana na anajua, na katika brother ambaye alikuwa toka udogoni ananipenda, nampenda yani. Nakaa naye sana ni mimi. Kwa sababu mara mara alikuwa anaenda kuimba, sasa mtu kuna bendi ndogo, Samaza ananitupia, wewe mimi ndo mkubwa naenda naye kokote. Yaani hapa street wote mimi naye mimi.
Si kwa ubaya wala nini, na mind ndugu yangu na unajua, na hata vile alichukua kwa sababu ilikuwa ishakuwa mkubwa na hii kaichukua ile. Mpaka leo unamkuta ile brother zake wote anasema anauza, lakini mimi naona huyu wewe bado yupo, sio siko hivyo. Sasa niko fresh na sina kinyongo na ndugu yangu, namwombea dua tu nzuri tu.
Sawa. Wakati wa utoto wake Zuchu alikuwa anapenda vitu gani nyumbani akiwa nyumbani?
Michezo tu na wenziwe hapa, kucheza watoto wale wa kike, mama mama, si nini, kitu kama hicho. Kiufupi na ilikuwa na kuna kichekesho kimoja ambacho sikisahau mpaka leo. Ilikuwa tuko na bimadha ndani hapo. Sasa siku zote madha akimaliza kujipamba pamba kujiseti nywele zake anaficha vitu vyake kwa sababu alikuwa mdogo sana Zuri. Sasa siku hiyo sijui tulikuwa ilikuwaje akasahau. Akaacha mafuta ile nini Vaseline lile kubwa lile. Sasa tumekaa ukumbini, mimi ndo nikashtukia ile mchezo. Zura yuko wapi? Tuko tunaye hapa sasa hivi, yuko wapi? Muda mwingi. Tunaingia ndani bana, lile dude lote kajipaka bana. Yaani katika kichekesho ndo nakumbuka hicho. Sijui kama mwenyewe anakijua, lakini hiyo tukikaa na watu tukianza kumsema sema hilo lazima tuseme. Tulicheka sana hapo ukumbini hapo. Kajipaka wote kama anauzwa na kila na alikuwa na kikomo sasa. Kikomo kinang'ara. Sasa ilikuwa yani kiko kama ndo sasa hivi tungempiga picha kipindi hicho, sasa simu ilikuwa utashi mbonge la mchi ilikuwa enzi hizo. Lakini Zuhura ni mtu ambaye anacheza tu michezo yake kama ya kike, mtoto wa kike na wenziwe nini. Lakini mtaa huu alicheza kuna kipindi fulani tu, lakini kuna mtaa ndo ambao alikuwa anapelekwa kulelewa mama ile akisafiri, kwa sababu hapa kidogo ilikuwa bibi yetu ni mtu wa mishemishe. Kwa anapelekwa kule analelewa. Kwa kiufupi ule mchezo mkubwa sana alocheza ni kule kwa mama yetu mdogo, anaenda kupelekwa kulelewa kule.
Kingine ambacho labda tukifahamu kuhusiana na mama yetu Khadija Kopa. Mama Khadija Kopa ni mtu aina gani? Ni mama wa aina gani?
Swali zuri sana. Mama wangu, watu wengi mimi nishapata comment nyingi sana sababu zimenitatiza mpaka mimi mwenye kuoa. Nishakataliwa posa mara mbili kwa sababu ya mama yangu. Yaani nataka kuoa. Naenda kuoa, unapeleka wajumbe sehemu, lakini nakuja kujulikana, wewe mume yuko hivi, mtoto hajakopa. Hatutaki familia ile. Unauliza, napigwa simu, wewe bana tuko nje hapa, sisi wajumbe wako, tutuma posa pale. Lakini sasa wamekataa kwa sababu nyinyi ndo mama Khadija Kopa. Naambia mjomba, kwani muaulize, ingia ndani muulize, Khadija Kopa ana nini? Kwa anaingia ndani, kwani unaulizwa kuna mwenyewe nini comment yenu ambayo tamkakataa Khadija Kopa? Yule mama mwanetu akashuliwe, sio naambia watu unajua wanachukua picha ya sanaa wanaileta mpaka kwenye maisha ya kawaida. Sasa hii inanipa shida sana. Nimekataliwa kwanza, nikakataliwa mara ya pili. Kwa hiyo kiufupi inaniumiza sana, inatuathiri kiasi gani watoto sisi na familia. Au kwa Khadija Kopa, washuaji wale hivi, yani kwa inatuumiza sana hiyo. Lakini nataka kuwafahamisha jamii kwamba maisha ya mama ukimuona kwenye michezo ile jua kali si nini na akiwa stejini anavyojichetua vile, ile ni kazi yake. Mtaani nikikuhadisia story moja unaweza ukacheka. Yaani mama anaangalia mchezo wa Kihindi, ule steering akipigwa analia.
Mama Khadija Kopa.
Mimi ndo nabembeleza, bale mama mchezo tu, anampiga, anaambia yani hivyo. Yaani mtu mmoja yani make sio tatu tuzungumzie kwenye mimi huwa shangaa mbona akiwa huko ajifanya yeye mama ajifanya ndo mama makikiri, lakini nakwambia mstering ana Kihindi anapigwa analia. Au humu ndani kwa nyumba shahidi ingekuwa nasema tunaangalia mchezo hapo ukumbini, anapigwa analia, analia sasa. Kwa nini unampiga? Sasa anampiga si movie tu, lazima apigwe ionekane hisia fulani. Sisi watoto tunamwambia tunacheka zote hapa. Majirani wanacheka, mama vipi? Anampiga. Anaambia mchezo tu. Lakini mtu mmoja polite, mtu mmoja anasaidia watu. Yaani hivi ninavyokuambia sometimes anaweza ashindwa kumsaidia mwanae akamsaidia mtu baki. Na sisi hatuna kinyongo naye kwa sababu tunajua kwamba kesho kamsaidia wewe, kesho ataweza kukusaidia wewe. Unaweza kumpeleka propose yako. Ba mother anataka kitu fulani fulani na shida kweli. Kuna mtu ameibaga moyo, kaniomba mlemavu, kaniomba kigari kile, kwa nashanga hapa nimpelekee kwanza. Okay, it's okay. Kafanya huko kwanza. Basi ni mtu mmoja mzuri sana, mwenye huruma sana. Hata watu wa Zanzibar unajua wanaenda da hawana jamaa, imewatokeza matatizo maybe wameibiwa. Basi kwa hajakopa wapi mtu anafahamishwa mpaka afika. Maza mimi bwana Mzanzibari nimekuja huku nimeibiwa, sina hata nauli. Wengi washakwenda, wengi sana. Kuna mmoja akanikuta mimi sasa bandarini, mimi nika sina hela, kama mimi naenda home, hebu twende home. Kaenda akamsaidia, kama mother huyu Mzanzibari simjui from nowhere. Simjui sasa. Ila akaniambia kaniona mimi ananijua. Sasa kwa mambo ya sanaa haya nakaibiwa na kweli hana hata mkoba, yuko yeye nitafurana analia, amemkuta bandarini analia pale posta. Kamfuata nikapanda naye daladala kipikili kabla manini haya mwendo kasi.
Kenda Mwananyamala pale nikampa introduction mama bana, huyu 1 2 3 tumekutana naye hivi. Basi akapigwa simu bandarini, tuna watu pale sisi kwa sababu ni mzoefu wa kusafiri, anajuana na watu wote pale. Bana, tiketi ya boti ya saa 6 ipo, atawahi mtu fulani hivi kutoka hapo Mwananyamala, anawahi pamoja. Basi sawa, kuna mtu anaitwa Abdul Karim nani nani atakuja hapo, mtampa tiketi ataondoka. Yani watu wengi sana. Na wala msimuone tabu, sio kama ndo watu ndio muombe. Haya, kwa sababu unaweza sometimes ikawa huruma mwisho ikageuka kwa ikawa kwa sababu wa matajiri wanajificha kwa sababu watu wanaoenda ni wengi. Sasa mtu anaona mwisho tena bora nijifiche. Lakini watu anasaidia sana, Mungu amlipe kwa hilo. Mtu mmoja mwenye huruma sana sana sana.
Sifa ya mtaa huu ni nini? Tukiwa tunamalizia malizia sifa ya mtaa huu.
Sifa ya mtaa huu ndio kama hivi, tunaishi kiujamaa. Sisi maskini tunaishi kiujamaa. Siku zote umaskini tuna pasi sisi kwa kuishi ujamaa. Matajiri watu wamejifungia huko na maloke yao, majumba yao. Sisi tunaishi kiujamaa. Leo huna jirani kapika kakutilia, ndo maisha tuliokuwa nayo sisi. Kwa sababu Khadija Kopa mmemjua juzi, mnamuona labda alikuwa mtu tu before, lakini sisi tulikuwa tuna maisha magumu sana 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 sana. Naweza kama mnampata mwenyewe mtamuuliza, mwambie before ya kuimba maisha yako yalikuwa vipi, kama atakuwa mkweli. Maisha magumu sana. Yaani sisi mama yetu anakoga chooni, sisi mimi na marehemu Omari tunalinda njia asipite mtu kwa sababu huwa mbovu. Unifahamu? Madha anaoga chooni, huo ule huo unafahamu huo?
Ukuta.
Ni makuti yale si yanajengewa kama fence hivi. Sasa hizi mbovu ya chooni ile. Kwa marehemu anasimama kule, mimi nasimama huko. Anayepita, oyo, njia imefungwa. Imefungwa ni dogo, usizingue, naambia mpaka mwisho naambia mtu anaoga chooni huwa mbovu. Okay, mtu anabadilisha njia. Toka pale ndo tumekuja hapa. Hapa tukaanza kujenga jenga, ndo hiyo story nilokuhadisia before, ndo tumefika hapa. Ni hivyo. Kwa tumetokea huko. Sasa mtu anakuja anakuambia tu, nyinyi wakishua nyinyi. Mmeinukia mambo mazuri. Sasa mimi mtu namtizama, sometimes nitakupiga mtu makofi, lakini unaona haina hii jinsi, utaenda kupelekwa polisi upate kesi nyingine. Lakini maisha mabovu tumetokea, mabovu mabovu. Lakini nashukuru alhamdulillah, Mungu amtupi mja wake. Kamsimamisha mama yangu na katizama nia yake, kwa sababu madha nikachukua wanayo wote. Waume wakija kioa wakizaa wanamwachia watoto. Umefahamu? Sasa basi no mama mwenyewe kenda mwenyewe, Mungu amtupi mja wake. Kamsimamisha, tumekuwa alhamdulillah. Ndo kama hivyo unakuwa na maisha sasa hivi kidogo alhamdulillah. Ndo kama nawe tunashughulika na vitu hivi kidogo, at least tunatizamika.
Sawa sawa, asante sana bwana. Sasa huyu ni kaka yake na Zuchu kabisa kabisa, yani tumbo moja, wamezaliwa pamoja, wamekulia pamoja, wameishi pamoja, anaitwa Suma Kopa. Na hapa ambapo niko nyumba ambayo unaona nyumba nyuma hapa ndio nyumba ambayo Zuchu aliishi, au sio bwana? Japokuwa kwa sasa hivi hawaishi hapa, nyumba hii imepangishwa kwa sasa hivi, lakini wana nyumba nyingine ambayo wameijenga kidogo kutokana na hadhi na brand ambayo wako nazo sasa hivi, kwa maana ya kwamba mama yetu Khadija Kopa pamoja na Zuchu, kwa wana nyumba nyingine ambayo wamejenga ambayo sio hii, na hii sasa hivi wameipangisha. Kwa hiyo huu wote mtaa ambao unauona hapa nyuma yangu ni mtaa ambao Zuchu alikuwa akiishi, amekulia hapa michezo yote amecheza hapa, sijui rede, majirani, kila kitu amekulia hapa. Kwa hiyo tuko Zanzibar leo, tumejaribu kukuonyesha kidogo na kukuleta mpaka kitani ambako Zuchu anaishi. Kwa hiyo ambao ulikuwa mfahamu, unamuona tu sasa hivi yuko kwenye brand kubwa, lebo kubwa WCB Wasafi, anafanya vitu vikubwa, anatoa ngoma kali, anajulikana na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa ndiko ambako yeye Zuchu alikuwa akiishi. Hapa ndiko ambapo yeye Zuchu amekuwa akikulia Zanzibar, mtaa unaitwaje huu? Mtaa wa Kwalinatu, Zanzibar, mtaa kwa Kwalinatu, au sio bwana? Kote huku ndo maeneo ambayo Zuchu alikuwa akiishi. Kote kama ambavyo unaona, kote huku ni mtaa ambao Zuchu alikuwa akiishi, au sio bwana? Unaweza kaona kule nini na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Endelea kwa pamoja na sisi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, infotainment mbalimbali kuhusiana na mastaa, au sio bwana? Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha. Lakini pia ukipita kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media utakuwa umetisha pia kwenye page zetu Wasafi FM, Twitter, Facebook pamoja na Instagram utakuwa umetisha, au sio bwana? Behind the camera my brother kabisa Director Mu, this is OG.